Hiyo ni haja wa Kenya. Kuna hii page inajiita BRANCHVIEWS 254 na bado wako na backup yake inajiita BRANCHVIEWS. Hii hapa hii page. Mwenye hii page ni mwanamke na ni mwizi. She's a con woman, anadanganya watu waende branchviews.com. Mkienda huko anawaambia ati yo registration ni free, of which is true, kuregister ni bure, but wanaanza kukwambia ununue kitu kama TV, ununue kitu kama TV utapata maybe ni 13,000, ununue kitu kama watch maybe 500, but hizo vitu zote ndio ununue, lazima udeposit hiyo pesa. But you're not going to buy a TV. Unaambiwa ati it's virtual, so ukibuy hiyo TV na 13,000 ati you earn points. Hizo points you cannot convert it into money. You get? So anadanganya hapa watu.
Move like a spy.
Spy gani? Anadanganya hapa watu ametengeleza 103,000. Ukienda huku kwote ukiangalia hizi amount zenye amemake. Unaona hapa kama anaonyesha watu wametengeleza 1000 USD. Okay? Ukienda hapa 1200 USD. Ukienda hapo hivi 210,000, 130,000, 1400 USD, 1500 USD, 133,000. Unaona? So unashindwa hii site ni aje, inasahau, inashinda kimix currency, inatumia USD sometime, inatumia what? Inatumia Kenyan shilling sometime. So mwenye hii site ni huyu hapa. Demu ameparara hadi meno zake ni za brown, amekunywa maji ya chumvi huyu. Ngoja uone.
Hello everyone.
Ona meno zake ni brown. Vivian.
I'm Karis Vivian from Kenya.
Angalia hizo meno. Angalia meno.
I'm Karis Vivian from Kenya. I joined I'm Karis I'm Karis I'm Karis I'm Karis I'm Karis Vivian.
Yes, I'm mvivu, you are mvivu. You are very mvivu. Ukienda kwa comment section utapata videos zote, comments have been turned off. All the comments have been turned off. Do you know why the comments have been turned off? Because this is a scam page. Na once amekuibia, hataki ukuje comment. Hataki ukuje comment alikuibia. Ndio maana comments ziko off. Check any video, the comments are turned off, turned off, turned off. Huyu ni mwizi na ni mwanamke by the way. It's a lady. Ni mwanamke mpumbavu sana, mshenzi, na ako na machokora zingine huku chini wanatumia kuibia watu. Unaona hizi sura zote za huruma? Hawa ndio wanakuambia wametengeneza pesa. You can imagine mtu anakuambia ametengeneza pesa. Look at that face. Look at this one. Hawa wametengeneza pesa na hii njaa yao wanatuonyesha hapa. Eh? So hii ni group ya wanakijiji, kijiji ya wajinga wezi wenye njaa, wameona wakuja pamoja, huu forward itamuua. Eh? Mnaona? So hawa ndio watu wanasema wametengeleza pesa na anakuwa Mtu anakuambia ametengeneza pesa, anataka 200 yako kushinda venye hata wewe mwenyewe unahitaji. So all of these are scammers. They are conmen. They have been made to make these videos and post congratulations. Yes, I have made videos, but wenyewe wanakaa njaa kukushinda. Okay, this is just to convince you that they have made money, but in real sense there is no money that has been made here. Hawa wote ni wezi and this page is a scam page. If people can go and report such stupidity, I think tutakuwa fiti sana. So TikTok team, YouTube members, Instagram, anytime you're coming across scams, the first thing you want to do is report that page, report that person. Sio kwa polisi, just report that page to Facebook. You never know, you might be the 1000 person to report. Na hiyo account haitawahi rudi tena. Na akifungua ingine bado with similar activities, bado zitaripotiwa tu automatically. So it is good we report such pages. Na kama uko na scam out there, ama uko na story you want to share with people, they know that actually there is somebody scamming people. Let us know. Kuja tu kwa simu yetu 0704 454609. Hata hakuna haja ya salamu. Just tell us this is the scammer. So hiyo namba ni ya scammer pale. Mnaweza mtumia salamu sana na mripoti hiyo namba pia ifungwe kwa sababu huyu ni mwizi. Sasa this is a scam site. It is just meant wame include kitu inaitwa M-Pesa prompt. So ukienda hapo anakuambia you deposit in the M-Pesa and that is the purpose only. You only have to pay with the M-Pesa. Sorry, naishia hapo unasota. Ukienda kujaribu kushtaki pesa iliendaga, sawa? So hawa ni wezi, maconmen wazee. Angalia tauni mzee. Mzee tu mzima, unataka kuibia watoto wa shule. Mama mzima, hauna adabu, unataka kuibia watoto wa shule. I was making money. Na unakaa shida hata kuliko mtoto wa shule. Congratulations. So there is no money they are making. They are just looking into your pocket. Otherwise, thank you so much, guys. Remember to subscribe, hit notification bell.